Yesu asifiwe. Basi tuketi, tuketi. We have our topic and our topic is prosperity, episode 20. Tuko episode 20 kufikia leo, na tuko na subtopic ambayo ni "Why am I not prospering?" It's a big question today. Amen. Amen. It's a big question. Why am I not prospering? Amen. Kwa nini mimi sifaulu? Unaweza kujiuliza hilo swali, kwa nini wewe haufaulu? Maybe ni mwanafunzi, maybe ni mtu mzima katika maisha, unahitaji kuwa kuna kufaulu ndani yako. Why are you not prospering? Wakati swali kama hili linapotokezea, hakika watu wengi tunakuwa na maswali katika akili zetu. Swali limechipuza na lingine linachipuza ndani yake ya kujiuliza, kwa nini mimi kweli sifaulu? Najua watu wengi katika fahamu zao na akili zao, jibu la kwanza linalokuja kwamba kwa nini hawafaulu huwa ni kwamba wamerogwa. Amen. Huwa wanasema wamerogwa. Watu wengi wanaona ya kwamba maanti zao wamewaroga, maankoli zao wamewaroga, mababu zao wamewaroga, nyanya zao wamewaroga, na marafiki pia, na hata majirani, family members, maybe cousins, brothers. Inakuja kitu kama hiyo katika mawazo, kwa nini mimi sifaulu? Nimerogwa. But tukiangalia in the real sense deeply, kama ni uchawi umekufanya usifaulu katika maisha, basi wewe ndiye mchawi wa maisha yako. Ukiangalia ule ukweli, wajua ule ukweli watu wengi hawautaki. Na wacha niwaambie, alilolipanga Mungu hakuna mwanadamu ambaye anaweza kulipangua. Kama Mungu amepanga uwe tajiri, wewe ni tajiri. Amen. Na hakupanga uwe maskini. In fact, kila mtu Mungu anamtakia kuwa tajiri. Mungu anamtakia kila mtu awe tajiri na awe na kufaulu katika maisha yake. Tuangalia kitabu cha Yoshua mlango wa 5 fungu la 12. Joshua 5:12 inasemaje? Joshua 5:12. Ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, siku ya pili yake baada ya wao kuingia hiyo kuyala hayo mazao ya nchi, na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. Mimi sikuwa najua haya kwa ufupi. Mimi nidhani kwamba wana wa Israeli walikula mana pale jangwani peke yake. Mimi nilifikiri namna hiyo, japo Biblia nimeisoma, naweza kusema nimeisoma sana, lakini kuna watu wamesoma kuliko, ndio maana kwa siku naweza isoma mara 4, 5, 6, 7, naweza isoma hata mchana kutwa. Kanikuta mimi niko busy na simu nasoma Biblia, kwa sababu ile kitabu huwezi beba kila mahali. Why? Why inaweza nyeshea ama katika shughuli za kila siku. Ni kitabu cha heshima sana, lakini kanisani lazima niwe na kitabu ambayo ni Biblia yenyewe.
Sikujua kwamba watu walikula mana, wana wa Israeli walikula mana mpaka walipoingia katika nchi ya ahadi. I thought walikula kule jangwani hata wakija kuvuka mto Yordani. Sikudhani kama bado walikuwa wanakula mana, kumbe walikuwa bado wanakula mana. Na walipoingia wakala katika matunda ama mazao ya nchi ile, katika vile viliwa, nitumie neno hilo viliwa, vile viliwa. Bwana asifiwe. Walipovila siku ya pili, mana ikakoma, mana ikakoma kabisa. Wakatamani hata kuiona tena, lakini ikawa haipatikani. Inasema hivi, ndipo ile mana ikakoma siku ya pili yake, baada ya wao kuyala hayo mazao ya nchi, na hao wana wa Israeli hawakuwa na mana tena, lakini wakala katika viliwa vya nchi ya Kanaani mwaka huo. This means walipofika katika nchi ya ahadi walianza kulima tayari, hawakuwa walegevu. Walipofika katika nchi ya Kanaani ndio waliahidiwa kwamba imejaa maziwa na asali, lakini walipofika hawakukaa kwa sababu kulikuwa na mana. In fact wale walifika na wakawa wazembe wa kuzembea, maana kuna watu wazembe wa kuzembea, hawafanyi kitu na wanataka kula, hao wanaitwa waizi ama majambazi. Wale ambao hawakujishughulisha na ukulima, wale ambao hawakujishughulisha na kutafuta riziki zao, walipoanza vile viliwa siku ya pili, kumaanisha siku ya kwanza walipofika walikula, lakini siku ya pili walipotaka ilikuwa hakuna. Kwa nini? Vilikuwa vinaliwa vitu vya nchi ile, na ilikuwa ni lazima ujishughulishe, lazima ujishughulishe kutafuta riziki, lazima ujishughulishe kutafuta chakula, lazima ujishughulishe kutafuta vitu vya kukula. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tufahamu, lazima tufahamu, lazima tufahamu jinsi ya kufanya. Tunapoingia katika nchi ya ahadi ile ambayo Bwana ametuahidia, lazima tufahamu ya kutenda. Ya kutenda ni yapi? Kwa mfano, vijana wanakuwa na wanapokuwa hawako tayari kufanya maendeleo kwa sababu wako na wazazi wao wanaowasaidia. Mwingine ako na ndugu yake ako Uarabuni, mwingine ako na dada yake ako Uarabuni, mwingine mamake ako Uarabuni, mwingine babake ako Uarabuni, mwingine akoli yake ako Amerika, mwingine kazini yake ako German. Unaona haya yote, watu hawajishughulishi na kazi kwa sababu ya nini? Wako na watu wao ambao wanawapatia nini? Fedha. Inatakiwa kuwa na sababu ya kuishi katika ulimwengu huu, katika mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu ni yapi? Atabariki kila mmoja katika dunia hii, lakini Mungu hawezi kubariki usipokuwa wewe utajishughulisha. Kwanza Mungu anasema atabariki kazi ya mikono yenu. Si ati Mungu atawabariki ninyi, atabariki kazi ya mikono yenu. Kile ambacho unachojishughulisha nacho, hicho ndicho atakachokibariki kile unachokifanya, akiongeze, akimultiply na uone kinaongezeka. Why? Kwa sababu Mungu anataka kukufaulisha katika maisha. Mungu anataka akuweke katika hatua nyingine katika maisha. Mungu anataka akuinue katika maisha. Mungu anataka atende miujiza katika maisha yako. Bwana asifiwe. Nashangaa na vijana mara nyingi, na hili vijana wafahamu, na nitalisema na nitalirudia na nalisema sana.
Kijana unapozaliwa, wazazi wako huwa na mzigo wa kukuombea. Unajua hivyo? Wanakuombea ili ufaulu katika maisha. Sasa wanapokuombea ufaulu katika maisha, kuna ile graph, nataka uangalie hapa sasa, akili yako isiyo mahali pengine. Ile graph vile inaenda, vile inaenda, vile inaenda, yani hapa chini iko sawa, lakini hapa juu inaenda namna hii. Ni maombi ya wazazi, ni maombi ya wazazi mpaka umalize shule. Ukimaliza shule, uanze kazi, uanze kutafuta vya kugharamikia katika maisha, maana huna hao wazazi. Pale ile neema ambayo wazazi wako wamekuwa nayo wakikuombea inaenda mpaka kuna mahali inaenda ina drop, inakatikia hapo. Ikikatikia hapo, ile neema ambayo inayokuhusu, ile neema ambayo inayokuhusu wewe ni ile ambayo umeitafuta wewe. Watakiwa kuconnect neema ya wazazi wako na neema yako. Wewe ukiwa hapa kanisani umefika, ndio umetoka nyumbani. Wana wa Israeli walitoka Misri wakila nini? Mana. Lakini walipofika nchi ya Kanaani wakaanza kula vile viliwa vya nchi ile. Na wewe ukifika mahali hapa, na wewe uanze kula matunda ya hapa. Why? Kupitia kwa maombi, kupitia kwa kujishughulisha na kazi ya Mungu, kupitia kwa kufanya mambo sahihi katika mapenzi ya Mungu, sio mapenzi ya mwili. Wakati neema ya wazazi wako inapokatika, ndiyo mateso katika maisha yako yanaanzia pale. Maisha yako yanakuwa yameharibika, maisha yako yanakuwa si ya mfano kwa wengine. Vijana wengine wanaingilia anasa za dunia, vijana wengine wanaingilia mambo ya ukahaba, wengine wanaingilia umalaya, wengine wanaingia uzinifu, wengine wanaingia vitaje vile utakavyovitaja. Na maisha hayo yana shida katika maisha yetu. Maisha hayo husababisha kutofaulu katika maisha. Jana nilikuwa nasoma kitabu, nafikiri ni kitabu cha Hosea. Hosea mlango wa 4. Hosea mlango wa 4 fungu la nafikiri 11 kama sijakosea. Hosea mlango wa 4 fungu la 11. Kuna jambo ambalo nilisoma mahali pale na watu wengi hawataki. They want to do what they think is right and that is not the will of God. Ukisoma katika kitabu cha Hosea mlango wa 4 fungu la 11 yasema hivi, na inasema hivi: uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Uzinzi ni nini? Uzinzi ni kufanya mapenzi na mume ambaye si wako na mke ambaye si wako. Hata kama umemchumbia na hujamuoa na unakutana naye kimwili, hiyo inaitwa uzinzi, ni dhambi, huondoa maarifa. Nataka tuelewe, maana vijana wengi hawataki hii. Nitarudia kitabu cha Hosea mlango wa 4 fungu la 11. Uzinzi na divai na divai mpya huondoa fahamu za wanadamu. Ukabaki zuzu, ukabaki huna akili, ukabaki huna ufahamu, ukabaki huelewi ufanye nini ama utende lipi likufae katika maisha yako, likufae kijamii, likufae katika maendeleo. Ufahamu unaondoka na unabaki tu ni dude ambalo linaonekana ni dude tu, ni mzigo, ni mzazi akugharamikie, ni mzazi awe anakusaidia na kutumia pesa. Kama tungeweza kuongea mimi na wewe, uniambie ni mlevi yupi ambaye ni tajiri? Yupo? Yupo? Hakuna. Na wazinzi pia, hakuna mzinzi ambaye ni tajiri. Ukitaka kufaulu katika maisha, Kitabu hiki cha Hosea ukikisoma, uzinzi ule unafanyika ni mwingi. Ukisoma kuanzia chapter 1 ya Hosea mpaka mwisho, uzinzi umetajwa katika kila chapter. Uzinzi, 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 uzinzi. Na uzinzi ni mtamu sana kwa wanadamu, na uzinzi umeondoa ufahamu, hata mtu hawezi kufahamu jinsi ya kuishi katika maisha, jinsi ya maadili ya jamii. Uzinzi umeshika watu mbele na nyuma. Watu wanazini hata na wanyama, watu wanazini hata wengine na watoto wao, wengine na wazazi wao, wengine ndugu na dada, mwingine anachukua mke wa jirani yake. Uzinzi unanuka kila mahali, uzinzi, harufu ya uzinzi imejaa. Maarifa ya wanadamu yameondoka, wanadamu wamekuwa hawana ufahamu tena, hata wala wafanye hivi, liwe hivi, liwe hivi. Na ukiongea kuhusu hiyo, umekuwa adui. Wacha niwe adui, lakini nimekusaidia. So nasikia hapo hakuna amen. Hakuna amen. Na sikwambii uache, lakini kama unataka ufahamu, ni vizuri uache uzinzi, ufahamu urudi. Although itachukua muda ufahamu kurudi, lakini afadhali uache mapema. Maandiko anasema mtu mzuri aendelee kuwa mzuri na mtu mbaya aendelee kuwa mtu. Jina la Bwana lipewe sifa. When Israel came into the promised land, they ate the produce of the land. God blessed their work. Mungu alibariki kazi yao. Hakuwabariki wao, alibariki kazi yao. Hiyo kazi yako ndio inafanikiwa, inapanuka. Sio wewe utafanikiwa. Ni kazi yako itakayofanikiwa, usonge mbele, ndio utajiri ukuwe na wewe. Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Ni maandiko anasema, si mimi. Niliwaambia siku moja ya kwamba mtu akiwa na miaka 23 kurudi chini kama hana pesa huwa ako broke. Na mtu akiwa na miaka 24 kwenda juu hana pesa is a poor man ama a poor lady. I don't know where you are, but this is the truth of the fact of the matter. It is time to learn how to make money enough for the future as well as for today. God is not going to drop abundance out of heaven. That happens only in the wilderness. Mungu hawezi kuachilia mana. Mana katika maisha yetu siku ya leo ni nini? Wakati unaona uko na wazazi wako, kile unakula ndiyo mana yako, maana hiyo ndiyo wilderness yako, hiyo ndiyo jangwa yako. Unapata kutoka kwao, hautolei jasho, haulipi nyumba, haulipii stima, haulipii maji. But kuna leo na kuna kesho. What will you do? They can all die at once. Na wewe huna kazi ya kufanya, huna kitu cha kufanya, huna kitu cha kuletea riziki, huna ufahamu. Uzinzi umeupiga mpaka shetani akikuangalia anaona uzinzi au ni mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni wakati wa kusoma na kujifunza jinsi ya kutengeneza pesa kwa ajili ya maisha ya leo na maisha ya kesho. Mungu hatakuja kuleta wingi na utele kutoka mbinguni. Hiyo inatokea tu wakati wa wilderness ama wakati wa jangwa, na jangwa ni wakati ambao huna uwezo wa kujifaa. And it is never enough for more than the day. You have to learn to be smart. Lazima ujifunze kukuwa smart. Smart hii simaanishi ya kuvaa peke yake. Bwana asifiwe. Mnakumbuka niliwaambia ni vizuri ukija kanisani huwa umeng'ara. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Na mnakuja mkiwa mmeng'ara.
Are you ng'araring? Have you ng'arad? Bwana asifiwe. Nyinyi mnanicheka hii kizungu. Ile kizungu nimesoma nyinyi hamjui. Endeleeni kusoma. Mimi najua mpaka Kiingereza. Ni lazima kung'ara. Wacha tuanze na kung'ara. Kama ni meno yako, piga mswaki. Piga mswaki mpaka ipigike mswaki, kung'ara. Unaweza kuwa meno yako yako na rangi rangi kama haya yangu, lakini ni masafi, haunuki mdomo. Yanaweza kuwa yako na rangi rangi kama haya yangu yako na rangi rangi, lakini haunuki mdomo, umeng'arisha. Hata ukiguza hapo unaona hiyo kitu haitoki ukikwaruza. Why? Umeng'arisha mdomo wako. Ng'ara mdomo, piga mswaki vizuri. Kuna watu wana tabia, ukimkaribia anatoa tu muozo. Ni makosa na ni dhambi, huo si wokovu. Mtu ambaye ameokoka anapaswa kuwa mfano. Kuvaa pia unatakiwa kuwa umeng'ara, unavaa vizuri, unapendeza. Na simaanishi kung'ara ni mpaka uvae koti na ufunge tai sasa ndio uonyeshe kwamba umeng'ara. No, vaa tu vizuri, decent, ng'ara. Bwana asifiwe. Unapong'ara hivyo, hakikisha hata kiatu pia kimeng'ara, sio uko uchi uchi mpaka miguu. Jambo lingine pia uhakikishe ni kwamba vile unapong'ara nje, hata roho yako pia imefanya nini? Imeng'ara. Sio uko na roho chafu, roho ya korosho. Ni dhambi. Maandiko nasema heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Ukiwa na roho safi, utaona Mungu katika mambo yako yote. Amen. Amen. Sio kuvaa tu, sio roho yako peke yake, hata kile unachokifanya kiwe smart. Sio ukiosha vyombo umevunja glasi, ukiosha vyombo umevunja sahani, ukiosha vyombo umevunja bakuli. You are not smart in what you are doing. Kama ni kazi yako, ni wewe ni mwanafunzi, kazi yako ni smart. Mwalimu akiangalia anaelewa kile unaandika, sio kama bata amekanyaga kanyaga na kuku. Kama ni kazi pale unapofanya kazi, kazi yako ni clean, Mungu ataamuru wateja watakuja. Kama kazi ni clean, God will command. Not God will bring. No, God will not bring. He will command. People will come from far away to your business. Bwana asifiwe. Hizo amen vile zasema, basi nataka nione matokeo. Bwana asifiwe. You should be smart in what you are doing. You cannot pray for someone to change so that they will just give you money. Wewe unaombea watu ili wabadilike ili wakupatie pesa? No. That is wilderness thinking. Hiyo ni mafikirio ya jangwani, ati uombee mtu ili akupatie pesa. Nitaenda kanisani nikiombea watu wakipona wanipatie nini? Wewe. Maandiko anasema pozeni wagonjwa, fufueni wafu, watakaseni wenye ukoma. Mlipewa bure, toeni bure. Hawa ambao wanakwambia ni mpaka utoe ndio akuombee, wanabeba hukumu yao na thawabu yao washaipata, na watakula matunda ya yale wanayoyafanya. Hata ukiona wamenunua ndege 100 na wewe bado na kiatu moja, ng'ara na hiyo kiatu yako. Boniface, ng'ara na hiyo kiatu yako.
Amen.
Baki na Yesu, baki na Yesu, baki bila ndege, but you are faithful to God. Umetoa bure, ulipewa bure, toeni bure. Tuachane mafikiria Ya wilderness, ya jangwani. If you think that this course is designed to get you rich, you just so you can sit back and relax, then you have missed the point. Kama unafikiria kwamba mtu fulani Mungu alimleta ili mimi nikuwe tajiri, Mungu alileta mtu fulani, Mungu anaweza kutoa mtu kutoka mahali popote tu akakuinua. No, haya ni mawazo tasa, mawazo mabaya. Tafuta kitu cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kitu cha kufanya ili ufaulu katika maisha. Maandiko anasemaje katika kitabu cha Waefeso mlango wa 4? Waefeso mlango wa 4, nafikiri mlango ni fungu la 27, 28 hapo 29. Inasema ya kwamba mwivi asiibe tena, afadhali afanye kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, ili apate kitu cha kumgawia mwenye kuhitaji. Na kabla hujagawia mtu mwenye kuhitaji, si hata wewe ishakusaidia. Bwana asifiwe. God would love to have you enjoy work. Mungu anapenda akuone wewe una enjoy utajiri. He just doesn't want it to control you. Mungu ni kweli anataka uwe tajiri, lakini Mungu hapendezi na hataki kabisa, na ni marufuku. Mungu hataki utajiri ukukontrol wewe. Kuna watu wengi wakipata utajiri, utajiri unawakontrol. Ni dhambi. Mungu anataka kila mmoja awe tajiri, lakini utajiri usikukontrol. Kuna watu wanakuwa control na utajiri, sababu ako na pesa anaweza lala mahali popote wakati wote anaotaka. Sababu ako na mali anaweza kwenda mahali popote wakati wote anaotaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba niwaulize, katika nyinyi mliko hapa, nani tajiri kushinda wengine? Si ni mimi? Si ni mimi? Bwana asifiwe. Na nikichelewa nje kwangu kuingia kwangu nyumbani, nikichelewa kwangu kuingia saa 12, huwa nachelewa wapi? Bwana asifiwe. Boniface, nachelewa wapi?
Ukiwa kanisani.
Nikiwa kanisani. Pigia Yesu makofi. Usikontroliwe na utajiri wako. Wewe ndio ukontrol mapato yako na utajiri wako. Sio tunajisikia leo nitaenda Nairobi, leo nitaenda Chawele. Kuna mahali kunaitwa Chawele huko maana mingi. Kienda Garissa. Leo nitaenda Nakuru. Tachukua ndege hapa, nibage Nairobi, nibage kunaitwaje kule Eldoret, alafu nirudi na gari mpaka Nakuru. Ama natoka tu Nairobi direct mpaka Nakuru. Ama leo nasema nitalala Kampala. Ama leo breakfast yangu nitakunywa Rwanda. Ndio, naweza toka hapa, kaingia ndege, katumia breakfast yako saa 5, saa 5 ndio ndege inafika Rwanda kutoka Kenya, ile inatoka asubuhi inafika saa 5 Rwanda, ikielekea saa 6. Upate breakfast, utoke hapo uende Nigeria saa 9 umefika Nigeria, unaenda kupata nini? Lunch. Alafu supper uende kwa kule Ghana. Alafu kesho yake breakfast ukule South Africa. Alafu lunch ukule wapi? Tanzania. Alafu supper ukule wapi? Kenya. Umerudi. Pesa ina control. Simaanishi pesa yako gawia maskini. Kila mtu afanye kazi apate riziki yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini pesa isije ikakucontrol. Acha wewe ukontrol pesa na uwe mfano mzuri hata kwa watoto wako na jamii, ya kwamba unafanya kitu ambacho kina muonekano mzuri. Bwana asifiwe. So God would love to have you enjoy your wealth. He just doesn't want it to control you. Point ingine nasema hivi, You need to give God. Narudia, you need to give so. You need to give to God. God, sorry, you need to give so God has something to work with. Unatakiwa uwe na kitu cha kutoa madhabahuni. Unatakiwa uwe na kitu cha kutoa wapi? Bwana asifiwe. Hapo watu hawataki kupataja. Watakiwa uwe na kitu cha kutoa wapi? Madhabahuni. Watakiwa uwe na kitu cha kutoa wapi? Si unaona vile hutaki kutaja? Narudia tena. Watakiwa uwe na kitu cha kutoa wapi? Kwa nini Mungu anasema uwe na kitu cha kutoa madhabahuni? Mungu anataka akubariki. Mungu anataka uwe na kitu cha kutoa madhabahuni unapokuja katika nyumba yake, ili awe na kitu cha kutumia katika nyumba yake. Bwana asifiwe. Wanaje ukija hapa kuna giza. Ukiangalia token pale ziko 0.000. Kisa ni wewe kutoa sadaka. Na shilingi 10 si sadaka, shilingi 5 si sadaka, shilingi 50 si sadaka. Narudia, shilingi 5 sio sadaka, shilingi 10 si sadaka, shilingi 20 si sadaka, shilingi 50 sio sadaka. Na kuna watu watahakikisha amechange, amempatia mtoto wake shilingi 5 akatoa sadaka. Amechange akapatia mtoto wake shilingi 20 akatoa sadaka. Leo shilingi 50 unaweza kununua maziwa, mpigie chai nyumbani? Hamwezi. Shilingi 50 hamwezi. Leo shilingi 50 unaweza kununua unga wa sima mkala hapo nyumbani? Hamwezi. Kama nyinyi wenyewe haiwafai, don't bring to God. Hata mwambie mzazi wako, kweli mzazi wangu umenipatia kweli nikatoe, lakini hii hata wewe ukipatiwa, can you eat? Unaweza kula hii shilingi 5 unanipatia, unaweza kula hii shilingi 20 unanipatia, unaweza kula hii shilingi 50 unanipatia, kwa sababu Mungu anataka uwe na kitu cha kutoa katika madhabahu. Mungu anasema toeni sadaka yenye kibali. Bwana asifiwe. Sadaka inayokubalika, sadaka iliyo na manukato. Mtoe kitu katika madhabahu ili Mungu akapate kitu cha kutumia katika nyumba yake. Ukija tokeni zimewekwa, ukija maji yamelipiwa hayajakatwa, ukija hata kutumia haya maji unashare, maana unaona hata wewe mwenyewe pia umehusika kusupport huduma ya Mungu. Microphone kama hii imewekwa betri, umehusika. Sadaka yako umehusika kuweka betri. Kitu unachokikalia ni kizuri, ni mpya. Why? Hata wewe umehusika kugharamikia. Bwana asifiwe. Leo tukipata pesa, safari ni nyingi, safari ni nyingi, safari ni nyingi. Yaani utajiri unatutawala. Na hiyo hata hiyo utajiri na kutawala si pesa nyingi, ni 2,000. Zinakuwasha mpaka zikiisha, ndio unafanya nini? Nakaa. Yaani ukipata pesa akili imepotea. Akili potea. Kuna watu wanatembea na mamilioni kwa mifuko na hawana time. Mkikula githeri na yeye atakula githeri. Mkikula mchicha naye anakula nini? Mnakula naye. Mkisema leo mboga ni pilipili tunakatakata tuweke maji na chumvi. Sima tuchovye hapo, atachovya hapo. Si kwa sababu anakula hivyo kwa sababu hana pesa, ni lifestyle. Amependa tu ale. Kwa mfano leo ukisema utakula panya, si kwa sababu uko na njaa, si kwa sababu wewe ni maskini, unakula panya. Si unaona vile ambaye kuitaja, unakula panya. Si anakula kwa sababu ya umaskini. Niko na dada yangu mmoja anaishi nafikiri Nairobi kama sijakosea, anaitwa Wayoa, na siku moja alinipikia, wacha niite panya, nikaziona hapo, bado ziko mpaka leo, ziliisha. Anaitwa tuswili. Tuswili ni kama panya, tungine tudogo hivi tweusi, nakaanga nyumbani, lakini tunachungwa, tunapatiwa chakula, wishwa nini, naitwaje?
Ni vipanga tuzwili, lakini hiyo ni Kikamba, naongea kuhusu Kimijikenda.
Ndezi.
Eh?
Ndezi.
Sasa unakula hiyo si kwa sababu una umaskini, unakula kwa sababu umejisikia kuku. Kama ni dagaa kumbu, unakula kwa sababu umejisikia kukula kumbu, lakini si unakula kwa sababu una namna. Ni makosa. Mungu anataka uwe tajiri, na unapotoa Mungu anakubariki. Bwana asifiwe. Hata na mtafute vile mtaongea na wazazi wenu mpaka waelewe ya kwamba hata ukitoa pesa ambayo haiwezi kusapoti mzazi nyumbani, hata kwa Mungu ni kazi ya bure. Nataka kumalizia. You need to give. You need to give so God has something to work with. Grounds need seed. Who want to be a sower? Mungu anataka utoe ili awe na kitu cha kutumia katika nyumba yake, lakini ardhi inataka mpanzi. Bwana asifiwe. Ardhi inataka nani? Nani mwenye yuko tayari kupanda? Mwenye yuko tayari kupanda ni yule ako tayari kupanda madhabahuni kitu kinachomridhisha Mungu, kitu ambacho hata wewe hakiwezi kuridhisha, usitoe kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo mchicha mzuri fungu moja ni pesa ngapi? Eh? No. Mchicha mzuri. Mchicha mzuri ni shilingi 40. Wacha hii mchicha mnakula hapa ngore ngore. Mchicha mzuri fungu moja ni shilingi 40. Nayo ukikatakata mnaweza kula watu wangapi? Watu watatu. Hiyo shilingi 10 unakula wangapi? Hata ukatakata ile miti, utoe ile miti, upike hiyo mboga peke yake, kwa mtu mmoja haikutoshi. Ni kweli? Haikutoshi. So, taja mboga shilingi 40, fungu moja mchicha, mnaweza kula watu watatu kisha kujinyima. Maana hivi yatakiwa wakati unakula mboga, mboga iwe nyingi kushinda sima, sima iwe hivi, mboga iwe mrundo. Ili ukule iwe mrundo, hiyo shilingi 40 utaweka mafungu mangapi? Sema sita, nane, mafungu hayo utakula. Alafu unakuja kutolea Mungu shilingi 50. Je, itakuwa baraka kwako? It shall not be well with you. Pengine unatoa kwa sababu hakuna namna, ndio uko nayo, ndio Mungu anaelewa huna na umetoa kile ulikuwa nacho. Lakini ni vizuri pia kumwelezea mzazi, mzazi, hata wewe mwenyewe hii shilingi 40 haikufai. Mami, dadi, hii pesa haikufai. Kwa hivyo kama haikufai, hata kwa Mungu siwezi kutoa. Hata unaweza mwachia hapo ili usitoe. Lakini ukija kutoa, unatoa sadaka iliyo ina kibali. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ardhi inataka mtu wa kupanda. Nani anataka kupanda? Mwenye anataka kupanda ni yule mwenye ako tayari kumtolea Mungu. Maana unapotoa umepanda na utavuna kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko anasema chukua mkate uutupe baharini. Chukua mkate uutupe wapi? Mtupe mkate, ukiutupa baharini utakuwaje? Kama ulikuwa hivi, si utafanya hivi? Ukienda kuuchukua utakuwa mkubwa. Simaanishi bahari, nasema wakati unapotoa kwa Mungu ni kama umerusha bahari. Mungu atarudisha ikiwa ni nyingi, ndio kukubariki. Amen. You get your attitude right by being a sower, a giver. Unatengeneza fahamu zako na mawazo yako na mielekeo yako vizuri, lakini ukiwa mtu wa kutoa, ukiwa mtu wa kupatiana. Lakini ukiwa mtu wa kupokea, hutafaulu. I see a lot of men sitting around, very few women. How comes? Ninaona wanaume wengi wamekaa vibarazani, wanaume wengi wamekaa vijiweni, wanaume wengi wameketi tu kwa mazungumzo, na wanawake tu wachache wanaonekana. Ni kwa nini? Wanawake wengi wako kazini, wanaume wengi wamelala manyumbani, wanangoja kuletewa. Hiyo ni dhambi. Watakiwa kujishughulisha na maisha, upambane. Na wale mnasoma, someni kwa bidii. Hamsomi kwa bidii ili mpate kazi nzuri, mnasoma kwa bidii ili muwe na ufahamu, lakini ufahamu utaondolewa mkiingia kwa uzinzi.
Tumesoma maandiko hapa, si mimi nasema. Mtu ambaye ni mzinifu hana ufahamu kabisa, hata kumwangalia ni macho tu yanaangalia, lakini hayaoni hivi. Amekodoa mkodo mkodo hivi, lakini haoni. Uzinifu umeondoa ufahamu. Na ukimwambia na akili sana na nafahamu nyingi, hizo fahamu ni za kipepo za kumpotosha arudi nyuma, lakini tungetii mapenzi ya Mungu, wapendwa, tungelikuwa mbali katika maisha. Amen. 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 Is your wife doing all the work? Je, kama wewe ni mwanaume, mke wako anafanya kazi yote? Ni dhambi. Watakiwa ufanye zaidi kumliko yeye. Psalms chapter 1 verse 3 inasemaje? Psalms, Zaburi mlango wa kwanza fungu la 3 inasema, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Jani lake halinyauki na kila alitendalo litafanikiwa. Zaburi 1:3. In all that he does, he prospers. He prospers. I see a lot of women carry on their heads. I see no men. Why? Tunaona wanawake wanajishughulisha na mambo, anafanya mambo, anafanya mambo, lakini wanaume hawajishughulishi. Ufahamu umeondoka. Inasemaje Zaburi 1:3? Naye
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya
yule mwenye kujishughulisha, yule mwenye kutafuta mapenzi ya Mungu, yule mwenye kutenda mapenzi ya Mungu, yule aliye na bidii, yule anayemtolea Bwana vizuri. Maandiko yanasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya nini?
Ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake,
Ehe. Uzao matunda yake kwa majira yake,
wala jani lake
wala jani lake halinyauki, na kila
alitendalo litafanikiwa.
Na kila alitendalo litafanikiwa. Kuna watu wakiguza kitu kukifanya wanakiharibu kabisa, kinaharibika kabisa, sababu hao si watu ambao wanatenda mapenzi ya Mungu, ni waharibifu kama yule shetani. Lakini wale ambao wanampendeza Mungu, maandiko anasema na kila walitendalo litafanya nini? Litafanikiwa. Bwana asifiwe. Na kila walitendalo, maana hapo chini nasemaje? Sivyo walivyo wasio haki, maana hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa maana Mungu anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Bwana asifiwe. Tamani kuwa mwenye haki, tamani kuwa mwenye haki, tamani kuwa mwenye haki. Mungu amani akubariki sana. Tusimame.